Tunaweza tukalitazama hili kwa kina.
Tatazama hilo kwenye lenzi.
Kwenye lenzi tutazungumza hili vizuri.
Tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Anaitwa Radio Kierere. Tunakushukuru sana Radio Kierere, wewe ni
Bana ndio. Kelele, tunaomba siku moja uchangie jambo hivi.
Victor Soso kutoka Iringa asema nimeipenda mada ya fedha, hapo nimejifunza kitu, nitafanyia kazi, asante.
Kisha hivi. Sawa.
Salum Kanone anasema ukitumia pesa ovyo utaitwa chuma ulete. Chuma ulete hasara kwa Feitoto chua makini chuma Kiomoni Tanga.
Haya, tutarejea hapa kwa ajili ya my boss.
Sasa sikiza watu wa reli, wasikiza watu wa reli kabla hatujarudi. Anasema huku reli wanaume hatushibi chakula cha juu ambao ni shilingi 6,000.
Wanasemaje? Beju.
Wanawake watazaaje? Chauma wamegusa.
Ndio maana wakazungumzia masuala ya maakuli kidogo.
Hawashibi chakula 6,000, wanaume hawashibi kweli.
Nani kawasilisha hilo swala la Rorya? Wamekubaliana au kawawahi?
Kwamba hawashibi.
Sije kuwa amewawahi. Tarejea hapa msikilizaji kwa ajili ya Sikika Jiandae.
Wino Nzito 103.1
EastAfricaRadio.
Morogoro, EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio.
All hits. 3, 2, 1. My voice. My voice.
Hello.
Sikika.
Jamani, kauli mbiu mwaka huu inalenga zaidi
Digitali.
Ndio bwana.
Siku ya wanawake ulimwenguni. Kidijiti zaidi.
Bwana, kwenye wakati tunaendelea kusherehekea siku ya wanawake bana, mimi nianze kutoa pongezi kwa producer wetu.
Afu kweli
Maklina Siobela bana, ni moja kati ya wanawake ambao unajua tunazungumza hapa, kumbe mambo yote yameandaliwa na mtu mwingine.
Ni vinara,
Afu amjui.
Afu amjui. Anaitwa Maklina Siobelwa.
Mwenyeji wa wapi huyu?
Mwanamke ambaye anaamka saa 8 usiku.
Ni nyumbi bombi.
Au usiseme.
Anaamka saa 8 usiku. Saa 8 usiku mchezo.
Na ana uwezo wa kukaa.
Alafu hapo
Ngoja nikupe sifa zake.
Unajua saa 8 usiku unaacha vitu vingapi mpaka unakuja kazini saa 9 saa 10?
Anakuja anaamka saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Na hapa anaweza akatoka saa 4 usiku.
Saa 4 usiku. Kuna vitu vingapi?
Analala masaa mangapi?
Kuna vitu vingapi vinampita?
Kuna vitu vya katikati vinampita vingi vya nyumbani.
Tuko katika Sikika, KPI zisiwachanganye vijana.
Anaamua kuja hapa.
Natoa pongezi.
Kweli pongezi. Unajua so mchezo kuacha
Kuacha.
Saa 8 usiku mpaka saa 4 usiku tena ndo nalala.
Kuahirisha baadhi ya mambo muhimu. Kwa sababu anapumzika Jumamosi tu. Jumapili pia yuko hapa.
Tumpongeze bana yeye na wenzake ambao wanafanya shughuli kama hizo.
Vinara hao.
Vinara kama hao bana.
Alafu wengi ni wamama.
Alafu hizo ni element za utajiri. Tajiri huwezi kuona na
Pongezi sana kwa mwanamke kinara Maklina
Siobelwa.
Dada wa Super Breakfast.
Haya, tumekuja katika Sikika kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ya 0683 80 29 66. Hapo telekeza ujumbe wako mfupi iwapo na kero yoyote ile ama una changamoto katika eneo lako na ungependa uibue na haifahamiki ili ifahamike kwa ajili ya kuchochea mabadiliko, maana umetuamini, basi uwe pia radhi kutoa ushirikiano pale tutakapopigia simu ili tuweze kufahamu ni kipi hasa hicho ambacho umekizungumza hapa.
Ndio.
Haya.
Lakini pia kupitia nambari yetu ya 0653 23 13 52, hapo utapiga simu moja kwa moja. Chuma zungumza.
Ndio. Ndio tunasema haya tupokeze simu.
Unaweza pia kutoa maoni kwa kile ambacho umekisikia kwenye kipindi toka saa 11 mpaka sasa.
Tayari umekwishaanza kupiga simu.
Umesikia nini? Una maoni gani? Unaweza ukazungumza pia.
Kupitia SMS ni Thomas kutoka Musoma sema tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. TK wa Kirumba Mwanza sema ili uwe na hela. Heshimu hela.
Heshimu hela.
Ndio nidhamu ya pesa hii.
Nidhamu hiyo.
Nidhamu ya pesa. Yaani 0693802966.
Jinsi ya kuiheshimu ndo tunatofautiana.
Hapo ni sasa amesema kwamba piga marufuku ufujaji.
Jinsi ya kuiheshimu ndo tunatofautiana.
Viwango eh?
Jinsi ya kuheshimu.
Hebu sikika hapa kupitia 0653 23 13 52. Hello.
Hello.
Nani uko wapi?
Napiga simu kutoka Bukoba.
Kutoka Bukoba, karibu sana.
Asante, lakini huko hatuwapati, ndio maana napiga simu hatuwapati huku.
Unatusikiaje sasa hivi kwa online eh?
Ilitoa namba kipindi hata toka Ijumaa mlikata huko hatuwapati.
Tangu Ijumaa. Basi mafundi wanashughulikia hilo.
Hapo sasa sisi huko yani mtunyima raha.
Basi raha zitakuja.
Tutalishughulikia
Mafundi wanashughulika usiku na mchana kuhakikisha matangazo yanarudi.
Haya.
Hilo unaweza ukatusikiliza pia kwa njia ya mtandao www.eastafricaradio.com.
Bana.
Sio mnyonge bwana, lakini pia kupitia Radio Garden nasikika pia tune in pale vizuri kabisa. Sio mnyonge eh? Tunahimiza plan B kama jinsi ambavyo tumekuwa tukihimizwa plan B. Sentence imeeleweka eh? Tunahimiza plan B kama jinsi ambavyo tumekuwa tukihimizwa
Plan B.
Nisichangie.
Mimi mwenyewe sitangulii kiasi hicho.
Au uchangie.
Tanguliza kirahisi.
Awe. Na sisi ni watu wazima.
Watu wazima.
Kwa mnaniacha peke yangu.
Yaani hapo wewe sijui alikutuma nani?
Wewe nenda tu.
Au producer wako.
Jamani, mdomo huu koma.
Hatukupanga hiyo.
Hello.
Hello.
Nani uko wapi tajiri?
Baba Saula, nyumba ya Yesu Madimba.
Sawa, Baba Kaila, sasa sikiza. Punguza sauti ya redio yako alafu wewe tusikize kupitia simu yako.
Baba Saula.
Karibu sana.
Mimi nawapongeza sana kina mama wanaosherehekea siku yao ya kidunia.
Ndio.
Na nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie, lakini wapunguze sana ukali majumbani.
Waache ukali. Wanawafokea.
Hayo unayashuhudia ama unayasikia kwa majirani?
Mmezidi kuwapa asilimia nyingi sana, 50 kwa 50 nyingi sana katika maisha haya.
Kwa hiyo wanadunda huko siku hizi.
Wapewe ngapi sasa?
Wanadunda sana, alafu wanaume wazingatie maendeleo yao katika maisha.
Hawajali wanaume.
Asimapa asilimia nyingi.
Mansur, mnawapatia asilimia nyingi.
Sawa bana.
Asilimia nyingi, yani mpango wa kidunia.
Mpango wa kidunia, lakini haiwezi kuwa asilimia nyingi namna hiyo. Ukiwapa asilimia nyingi namna hiyo itakuwa wanaume wana kazi yote ya kufanya.
Tutakuwa tuna usemi.
Kwa wanawafokea huko, wamekuwa na sauti.
Unaweza piga bakora na usilalamike kokote huko.
Kiasi hicho.
Haijulikani nani baba nani mama kwenye nyumba.
Wale tunaongea kwa hisia.
Adundwaga.
50 50 hiyo.
Bwana, shukrani bwana.
Shukrani bwana, pole na wewe pia kwa matatizo yaliyokukuta. Ni
Basi karibu nyumba ya gesi Madimba.
Asante. Asante sana nyumba ya jeshi Madimba.
Nyumba ya jeshi.
Uje jichukulie gesi, na gesi nyingi tumejaa.
Iko wapi hiyo Madimba?
Madimba iko Mtwara vijijini.
Mtwara eh?
Mtwara.
Tunakuja Mtwara bwana. Chukue gesi. Hivi uwezo ukaituma hiyo gesi kwenye basi? Wakata chochote sasa hivi.
Gesi kwenye basi namna gani bwana mtangazaji, uje chukue tu.
Haya, atakuja.
Anaomba kuku azidi. Kutoka Singida. Sasa hivi tuma chochote hata gesi tu.
Bwata. Unajua unapoomba jambo, unapokuwa unaomba jambo halafu wewe mwenyewe hueleweke kama unalihitaji kiasi gani.
Eti maana yake sasa hivi chochote.
Chochote hata gesi nifungieni na nachukua.
Inaonekana hauna nalo kuhitaji sana.
Omba kuku amekupoteza hata gesi tu mtungi mmoja.
Tunashukuru kwa taarifa zenu, tuko pamoja sana. Gabi Boa wa Babati Manyara.
Karibu.
Salama sana. Nani uko wapi tajiri?
Bwana, kama kawaida unaongea na Mr. Hulango alimaarufu, ikiwa ndani ya Kibata hapa mtaa wa Mtisi, kata ya Mtamaa, Singida.
Ndio bana, karibu sana.
Karibu.
Asante, asante ndugu yangu. Bwana, ndugu zetu wamepewa mapendeleo sana. Vipi sisi siku ya wanaume lini? Mbona tuisikii?
Inakuja.
Sikia wanaume sipo.
Iko siku ya baba. Wanaume hamna siku ya baba duniani.
Ya baba, haiko ya baba.
Ya sasa ya baba, upande wa baba kama baba, siku kama pata wanaume, siku ya tunataka wanaume bwana.
Taka haki zenu.
Tuanzishe.
Sasa bwana, na lingine bwana, nipongeze serikali yetu.
Ehe.
Imetupa bwana kituo cha afya kizuri.
Ndio.
Safi sana.
Vizuri zaidi, tunapata maendeleo, tunapata huduma safi. Ila moja tu, barabara haijawa safi hii.
Ah, okay. Hilo moja limetimia eh?
Mpaka kwenye kituo cha afya, kutoka manispaa mpaka kituo cha afya haijawa sawa bana.
Sawa sawa.
Sawa. Hiyo
Moja mimi
kituo cha afya safi kiko wapi hicho?
Na
Hicho kituo cha afya safi kiko maeneo gani hicho?
Iko Mtisi, kata ya Mtamaa, manispaa ya Singida.
Aya, hongereni sana kwa kupata kituo cha afya kizuri na kwa kuipongeza serikali eh?
Ila wafanye bidii tu wamalizie, maana wako kwenye hatua za mwisho ili tupate huduma nyingi zilizo bora.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Haya, poa.
Siku ya wanaume bana, tunaiomba na iwepo siku ya wanaume, sio ya baba.
Haina shida. Tutaweka Siku ya wanaume na viingilio.
Pamoja sana.
Unajua nimependa ametoa kero yake, lakini ameanza kwanza kushukuru kwa yaliyofanyika. Ambayo ni spirit ambayo watu wengi hawana eh. Mtu anaweza ukampa kitu fulani alafu ukamwambia eleza shida yako, akaanza kwanza shida yake. Lakini baada angetakiwa kwanza aanze kushukuru kwa alichopata. Alafu ndo anaanza sasa pamoja na hili kuna hili pia. Nimependa hii.
Nashukuru sana kwa nafasi alafu
Alafu mambo yanaendelea. Asante brother Saleh Tingisha kutoka Mungala Ndege. Umepoa, unasema unaendelea kupata habari.
Ndio.
Ndani ya Super Breakfast. Endelea kuwepo hapo. Enoch kutoka Bunda Nyasura maduka 7. Anasema vijana unaona kwenye vijiweni tu bila kufanya kazi bana, sio vizuri, anaumia na hilo. Hello.
Habari.
Habari salama sana, nani uko wapi?
Muhammad kutoka Mbagala kuitumia.
Karibu sana kutoka Mbagala, Muhammad.
Mimi napongeza siku ya kina mama.
Ndio.
Nitaona kwanza nampongeza shangazi yangu ambaye anafanya kazi na kunisaidia familia yake.
Shangazi yako unakaa naye?
Hapana, sikai naye, lakini kaniwezesha na mimi mpaka kuwatarajia na kufanya kazi na kujisimamia mimi kwenye maisha yangu.
Ah, amekusaidia eh?
Na kingine na mpenzi wangu pia anafanya kazi kwa juhudi kusaidiana mimi naye. Na wengine sina kero kubwa sana, lakini kero yetu ni barabara tu kwetu Mbagala.
Ah, okay.
Sina mengi sana kusema hapo, natakia katika habari nzuri na kutupatia wananchi wenu.
Asante sana bana.
Shukrani sana.
Mungu akubariki.
Asanteni sana.
La barabara limesikika, itafanywa kazi. Haya, mapadri na wachungaji tumombe sana Mungu. Huko Manyara Babati vijijini cha kijiji cha Luxmada kuna raia amejinyonga kanisani.
Babati?
Babati. Hebu hii utanani naye.
Tutaichukua hii.
Alafu tatuambia.
Nifuadie.
Nani hapa?
Babati Manyara si ndo karibu na Kiteto pale.
Kwa chumvi.
Sio chumvi. Hapo producer anasema.
Hiyo namba yake umeshaendesha ngapi?
Producer hataki 71.
71.
Tumcheki chumvi hiyo baadaye.
Tutamtafuta.
Baadaye tusikie.
Hello. Naam tajiri.
Idrisa nyota tatu Pambakani Mpelekese Singida hapa.
Umerudi tena?
Nimerudi tena kwa mara nyingine.
Karibu.
Nilikuwa nataka nizungumzie kidogo siku ya wanawake. Kwanza niwapongeze kuwa na siku yao, ni jambo zuri. Lakini nilitaka nisemee kuhusu wanawake ambao wanapata nafasi ya kuzungumza leo na kuonekana dhidi ya wengi. Waangalie namna ya kutatua tatizo la singomaza. Singomaza wamekuwa ni wengi sana. Na wanawake wanaopata fursa ya kusikika kwenye redio kama hivi na kwenye television wanakuwa wakati mwingine wanahamasishana vitu visivyokuwa vizuri, wanasababisha ongezeko la singomaza kuwa wengi, na ongezeko la singomaza linasababisha watoto wengi kukosa malezi ya baba na mama. Kwa hilo hapo Naomba walisemie kwa leo vizuri na waangalie namna ya kuitatua hiyo changamoto.
Sio sifa kuwa single mother eh?
Ndio.
Haya, wanawake wanasikia.
Sawa.
Maklina watawapelekea wanawake wenzi, sio sifa kuwa single mother. Wanawake wengine, mimi sasa hivi natafuta mwanaume tu.
Ujumbe umeelekezwa.
Akishapata mtoto mmoja tu mimi.
Sasa hivi wana nyimbo yao.
Shauri yake atajua mwenyewe.
Sasa hivi wana nyimbo yao inaitwa Napambana, yani wakisikiliza wanaona ndio mapambano yani.
Napambana.
Na wewe.
Kama ndio kumekucha.
Saidia nini maisha, unapambanaje mwenyewe?
Unapambanaje peke yako wewe? Wewe ni ubavu. Mimi niko Mkinga.
Ukitaka kufika mbali bwana, tegemea uende na wengi eh?
Ndio bana.
Bwana.
Yuko Mkinga anaomba kipindi kiongezwe muda. Mwenyekiti tumekuachia hilo. Ukiamua unaweza ukatanua mpaka saa 7.
Mambo ya
Sasa matanuzi yanaruhusiwa, ila haya matanuzi yatanitia matatizoni haya.
Tukapishana tuna Planet Bongo basi. Unaweza ukaamua tu kwa mamlaka ulionayo chini ya kifungu namba KPI.
Kwa kifungu namba hiko tunaweza tukajaribu kufikiria.
Sawa. Hello.
Habari yako hapo studio.
Habari yetu salama sana. Nani uko wapi?
Hii ni sauti ya Bobu Tiger, napatikana Tanga Amboni, kata Mzizima, mbele ya Polisi EastAfricaRadio.
Hapa pazuri sana. Nilikuwa nawaza mbuzi, yani tumbuzi vipi?
Bwana mbuzi bado wanasumbua bana, bado yani kwa kweli viongozi wa kata Mzizima bado wananifumbia macho ile swala la mbuzi, na sisi ndo tunaathirika na mbuzi hawa, ni kero.
Bob Tiger ushaona nini eh? Pigia Bob Tiger.
Tunazo haya. Bob Tiger, tutakutafuta leo, tupe ushirikiano tafadhali.
Lakini kuna kero nyingine kanitoe.
Weka maneno.
Haya bwana, hapa kwetu kata Mzizima kuna sehemu kunaitwa mtaa wa Mleni na Mikocheni. Ya maji sana. Yaani huku kwetu bwana Tanga katika kata Mzizima kuna kero nyingi, utatuzi haupo. Lakini hili swala la mbuzi ndio muhimu sana katika mtaa wangu.
Sawa.
Yaani mbuzi bwana ni muhimu sana, yani kuna kero nyingi, yani mbuzi maji hakuna. Sasa ni kero, lakini hili swala la mbuzi nasema mtanitafuta itakuwa ni mzuri sana ili mbuzi tutoe katika kata Mzizima. Ni kero.
Weka chonjo Bob Tiger, takutafuta hapo uweze kutuelezea kwa kina ili kusudi tuweze kufika eneo hilo. Tumesalia dakika kama moja tu. Nadhani tutapokea simu moja tu hapa.
Bana.
Tuko pamoja
Msikilizaji, afu tutasoma na jumbe mbalimbali hapo.
Ma Radio Kelele.